Meneja wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA kanda ya Ziwa, Vincent Steven, ametangaza hatua hiyo wakati akizungumza na utumiaji wa bandari ya Kanyara wilayani Sengerema mkoani Mwanza.
Kutoka 600 tunakuja 400. Haijawahi kutokea tozo yote kwa sababu mapato ya serikali yanapungua kwa asilimia 40 na kwa Tanzania nzima.
Mbali na kuzungumzia tozo, pia meneja wa mamlaka hiyo ameonyesha kidole wasafirishaji wanaotumia bandari bubu katika ziwa Victoria kwa kutaka kuwepo na usafiri wa uhakika ziwani.
Kwa wale wote wanaotarajia kufungua bandari bubu waache mara moja, kwa sababu bandari hizo sasa zinaenda kufungwa na zitapigwa faini. Kwa hiyo bandari zote ziachwe na waanze kutumia bandari rasmi. Bandari wote watakao kubali kurasimishwa watarasimishwa, watapewa leseni, wataelimishwa, miundombinu itakuwa salama na watu. Bandari zikisharasimishwa basi usalama wa taifa utakuwa mzuri, kwa sababu hapatakuwa na magendo na watu hawataweza kupitisha madawa kulevya kwa bandari ambazo sio rasmi.
Mbunge wa jimbo la Buchosa wilayani Sengerema Eric Shigongo ameishukuru serikali kwa kupunguza tozo hiyo ambayo imekuwepo kwa muda mrefu.
Lakini Mama Samia Suluhu Hassan ameamua pamoja na ugumu ambao nchi inapitia apunguze asilimia 40. Kwa mimi naomba ndugu zangu wana Kanyara tupokee hili kwa furaha kubwa, halafu tuendelee kuomba.
Pamoja na serikali kupunguza tozo hiyo, baadhi ya wananchi wanaotumia bandari ya Kanyara wameiomba serikali kuboresha miundombinu ili kuwepo na usafiri salama.
Baada ya hili tozo, tulikuwa naiomba serikali kuboresha miundombinu ya hii bandari, ikiwa ni pamoja na kuweka vifaa vya usalama hapa kwenye eneo letu.
Tuletewe kiferi ili tuweze kusafiri kwa urahisi, sababu tunasafiri kutumia mitumbwi ya mashine. Sasa inakuwa ni shida kwa sababu wakati mwingine upepo ukizidi huwa ipo hata haja ya kupoteza mizigo yetu, na kule visiwani huwa tunakwenda kuchukua mizigo ya samaki.
Ninaomba serikali kwa ujumla, kwa faida ya wananchi kwa ujumla, mlete basi hapa usafiri maalum. Hizi mbao wakati fulani zinatuhatarishia maisha, kama unavyoona watu tunashuka bila reflector.
Wananchi wengi wanaoishi na kufanya shughuli zao katika visiwa vilivyomo ndani ya ziwa Victoria wanatumia usafiri wa mitumbwi ya kasia na boti za injini, jambo linalotajwa kuwa sio salama. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.